Sawa, 2016 ya imeanza. Nilitaka kufanya investment, sawa. Wakati huu lazima tuelewe kwamba majina makubwa ni kazi sana kufanya kazi na director hapa nyumbani. Sasa kwa sababu majina makubwa yote yanafanya directors wa nje, ya. So mimi nikaamua ni invest my own money kwenye project ya G Nako kwa sababu ni jina kubwa na watu wengine wawili watatu, nikamwambia bwana, mimi nalipa tufanye kazi, then mwisho wa siku tunaachia video.
Okay.
Fresh fresh, tumefanya video setu, wamekuwepo pale muda wote, yani the whole process tumepanga wote story mimi na G. Mwisho wa siku wanasema video bado, tunaona kama vile bado quality nini, yani bado, yani umefeli, video haifai. Sema mimi mwanzoni niliongea na G, G akasema video kali iko poa, unajua zile mimi na yeye, lakini baadaye alivyoizungusha kwenye group ni kama vile hawakuiafiki. So well, mimi nilichojisikia vibaya ni kwamba behind my back nilijua labda hii swala labda tutaliweka pembeni pending, afu tujue tuna deal nalo vipi baadaye, lakini mwisho wa siku ikageuka kwamba wamchukua mtu mwingine, wamefanya naye kazi, sijui, afu tayari kuna release date, tayari kuna promotion inaendelea. Mimi nimeinvest hela yangu, sijalipwa, nimetumia tu hela yangu kizuri, yani kiuzuri.
Kwa hiyo ukaamua kulikisha hiyo video.
Hapana, video was not leaked,
Yeah.
Kwani ungefanyaje, Dozen?
ilitokea. No.
Ah, mimi sijui ni ambacho ningekifanya.
Ilichotokea kuhusu hiyo issue ya kuleak, nilikuwa namtumia G kwenye YouTube ya kwenye private channel. Sasa pale kuna namna either katika mtu aliye download, kwa sababu unajua pale inaandika niki upload video yoyote inaandika kabisa pale video is uploaded, sawa. Kwa mtu akiiona, it so happens kwamba ana uwezo wa kuidownload kwa hizo sekunde chache, na mtu aliye download ujue ame download kwa quality mbaya sana.
Okay.
Kwa hiyo ina download fast, unaelewa? Kwa hiyo mtu akifaulu kuiona hata kwa zile sekunde chache basi.
Okay, mi tetesi ambazo nilizipata kwa sababu sio taarifa rasmi ni kwamba G Nako alikwambia video hajaipenda, kwa hiyo akakwambia kuna baadhi ya sehemu labda mzirudie ama uedit upya na nini.
But it was a private link.
Hicho ndio kilichokufanya ukasirika ukakataa, yani ukasema kwamba wewe unavyoiona video iko sawa.
Alisema mwanzoni video iko sawa, baada ya kupata maoni ya group ya watu wote akasema video haiko sawa na kwamba anataka tuifute, tusiifanye, yeye atajua atafanyaje. Baadaye akaja na idea nyingine, nikamuuliza mimi kwamba bwana, kwa nini unaonaje tusirudie hivi vipande ambavyo labda wewe unaviona vijana nini, lakini nyie ndio muingie cost ili tu tumeshare nini hasara, sawa? Akasema kwamba well, hicho ni kitu hakiwezekani. Nikamwambia well, okay, kwa hiyo basi tunafanyaje? Akasema wewe tuiachane na issue kwanza, tutakwambia. Kidogo naona video imeshutiwa, kidogo naona mtu ameposti video inatoka. Mimi nilichojisikia vibaya ni kwa nini wafanye this thing nyuma yangu bila kuniambia kwamba bwana tutafanya hivi na hivi, afu mimi nikaafiki nikasema okay basi poa, nibariki hiyo mambo muendelee nayo. Lakini sababu mimi nikaona sasa ni hivyo, nikasema okay basi sio kesi, kwa sababu mmeamua kuitoa ile na mimi investment yangu isiende bure, basi na mimi naitoa hii, lakini sio kwa kuileak, nilitoa, nilitangaza kabisa, na nilirecord na video na nini.
Sema Hata mimi ningefanya hivyo sababu isingekuwa na maana ya mimi kufanya ile video.
Lakini sasa
Lakini mami, ngoja kwanza.
Sema mimi na G sasa hivi tuko poa, tunaongea, tunakutana, yeah, we good, yeah.
you good? Sounds good.